Ikabidi sasa tuanze kupigana.
Nilikuwa na mimba.
The situation is calm.
Endau in Kitui County is resource endowed. From coal deposits, rich agricultural soils, and even raisins. But what is little known to the outside world is that Endau is a war zone, a region where a vast majority of the population lives under conditions of abject poverty. A 32-year-old inter-ethnic clash has been raging in the jungle of Endau in Kitui County. Entrapped in it are some of the Kenya's poorest of the poor. The attackers are said to have come to this area in search of watering points for their camels and pasture. Some are believed to have come from as far as Dujis, while others are said to come from the nearing Tana River, some from Somalia.
Kwanza ile ilileta shida ni hiyo mifugo yao. Hawa wakikuja wanasema sisi tumechukua mifugo yao, tumekula ama tumeua, na sisi tukawauliza watoe mifugo yao, wanasema hawawezi kutoa sababu huko ni kwa Mungu. Sasa tunaona hatuna njia nyingine ya kufanya, tukapigana.
The situation is calm and life should be going back to normal.
I have traveled for over 300 kilometers from Kenya's capital, Nairobi. And I am now far from bustling city and tourist trails. Frequent attacks, silent wars since 1978 have claimed over 100 lives, we are told. Most of these poor people have been caught in the crossfire. The attackers are believed to have come in as herders, but now they have displaced hundreds.
Nilikuwa na mimba.
Josephine Mwende painfully recounts the ordeal.
Tulisikia vita hiyo ikiwa Twamboi, tukakuja kwa kichaka. Siku hiyo nilimzaa, nililala nje kama hapo. Tulitoa uzi kwa mti tukamfunga na kukata, tulitoa tu mti tukamkata naye asiingiliwe na baridi.
For about 7 months now, this tiny little structure has been home to Mwende's family. Now they sleep here, four of them, the husband, their two children, and occasionally they say snakes crawl in and even other insects. The clashes even seeing one of the only schools in the area closed.
Unajua shule iko karibu na nyumba yangu. Sasa nikasikia mlio wa bunduki twa. Hai, nikasema na walimu hapa na huku hakuna polisi. Sasa wakapiga tena, sasa ndio nikachukua bunduki yangu nikawanyemelea, tukaanza kupigana nao washifta. Watoto na walimu wametoroka.
No one died in these incidents at Ngamba Primary School, but the school was soon deserted and remains so to date. The latest one having occurred in Mandongoi in Mwingi North 3 weeks ago, where 4 people died in mid-July 2012.
Wakaua watu 7.
The beauty of this jungle forest has been a means of livelihood to about 2,000 families. The Akamba, the original inhabitants of this area, are cultivators, but it's a way of life increasingly under threat. For the last 32 years, the Akamba people in this forest have become victims of what would sustain them.
Wakati wa mvua sasa ndio wabaya, sababu saa hii hata mkibukusana nao mahali wataingia tu kwa msitu, watakunywa maji kwa mahali wanataka tu.
Na watoto wanaweza kukutwa hapa na kitu. Sasa hapa tunaombaga Mungu tu asaidie.
Her baby, now 4 months old, is among 10 other children who were born in this forest where they still live.
Sasa tukiomba hiyo usaidizi tunaambiwa tunasaidiwa, tunapewa askari 3.
But the reality that dawned on us at night is even worse. Kids sleeping, insects crawling. Tomorrow we explore the question, what is really embattling Endau? And show the nightlife here in the forest in the second part of the Embattled Endau.